Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nianze kwa kubainisha kuwa mwenendo wa biashara ya bidhaa bandia duniani unaonyesha kuwa janga la biashara hii limeendelea kuwa na ukubwa ule ule kwa muda mrefu katika mizania ya biashara ya kimataifa. Shirika la Ushirikiano kwa Maendeleo ya Kiuchumi Duniani, yani OECD, katika taarifa ya uchunguzi iliyoufanya kwa kushirikiana na Taasisi ya Miliki Bunifu ya Jumuiya ya Ulaya hapo mwaka 2019 ilionyesha kuwa thamani ya bidhaa bandia kwa kipindi hicho kilikuwa ni dola bilioni 464. Kwa fedha za Kitanzania ni takriban zaidi ya trilioni 1 na bilioni 100, ambao ni sawa na asilimia 2.5 ya biashara ya bidhaa duniani kote. Taarifa hiyo inabainisha zaidi katika tafiti za nyuma za mwaka 2013 kuwa biashara ya bidhaa hiyo ilikuwa vile vile asilimia 2.5 sawa na dola za Kimarekani bilioni 461. Taarifa za tafiti za shirika hilo kwa mwaka 2016 zilionyesha kuwa biashara ya bidhaa bandia ilikuwa wastani wa asilimia 3.3 ya biashara kote duniani na ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 509. Takwimu hizi zinabainisha uhitaji, umuhimu, matarajio na matamanio ya kuongeza ushirikiano na kubuni mipango na mikakati madhubuti katika kupambana na biashara ya bidhaa bandia duniani. Ushirikiano huo unatarajiwa kuhusisha serikali, sekta binafsi, yani wafanyakazi, wafanyabiashara na wamiliki wa biashara wa alama za biashara, wadau wa maendeleo na vyama vya kulinda walaji. Ushirikiano huo utayawezesha mataifa yote duniani ikiwemo Tanzania kukabiliana vyema zaidi na janga la biashara bidhaa bandia kwa madhumuni ya kuyafanya masoko kuwa safi na shindani, kuwalinda watumiaji wa bidhaa dhidi ya athari za bidhaa bandia, kuongeza na kulinda ubunifu pamoja na kuimarisha mazingira mazuri ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, FCC inaongoza na kuratibu shughuli za kikosi kazi, na umewasikia hapa Mheshimiwa mgeni rasmi wakijitambulisha wajumbe, baadhi ya wajumbe wa kikosi hicho cha kitaifa cha udhibiti wa bidhaa bandia kilichoundwa kwa mujibu wa sheria ya alama za bidhaa na kuhusisha taasisi nyingine zikiwemo Shirika la Viwango Tanzania yani TBS, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wakala ya Mashtaka ya Jinai, Mamlaka ya Mapato Tanzania yani TRA na Wakala wa Usajili wa Leseni, Usajili na Leseni yani BRELA. Jukumu la kikosi kazi hiki cha kitaifa ni kupanga na kuratibu mikakati ya kudhibiti biashara ya bidhaa bandia nchini na kumshauri mkaguzi mkuu wa sheria ya alama za bidhaa kuhusu namna bora ya kutekeleza majukumu ya udhibiti wa bidhaa bandia nchini. Kwa upande wa utekelezaji wa majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya alama za bidhaa, FCC hufanya kaguzi za kila siku kwa bidhaa zinazoingia kupitia bandari ya Dar es Salaam na bandari zake kavu zipatazo 15. Hivi karibuni eneo la ukaguzi linatarajiwa kuongezeka baada ya kufunguliwa kwa bandari kavu ya Kwala mkoani Pwani. Aidha, FCC imefungua ofisi za kanda katika miji ya Mwanza, Arusha na Mbeya. Ofisi hizi pia hufanya kaguzi katika masoko na katika maingilio ya bidhaa mipakani, ambapo kwa sasa mipaka mingi ina vituo vya utoaji huduma za ukaguzi kwa pamoja. Sambamba na kaguzi hizi, FCC pia hufanya kaguzi za kushtukiza kwa kushirikiana na wamiliki wa alama za bidhaa katika masoko mbalimbali nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yamesababisha kuongezeka kwa ugumu katika kutambua, kufuatilia na kukamata bidhaa bandia duniani. Watu wanaojihusisha na biashara ya bidhaa bandia nao huboresha mbinu za uhalifu wao kadri mamlaka za utekelezaji sheria zinavyoboresha mbinu za uchunguzi, ufuatiliaji na ukamataji wa bidhaa bandia, hususan kwenye maeneo kama vifungashio na uchapaji wa nembo na maelezo mengine. Kwa sababu hiyo, inahitajika nguvu na msaada kutoka kwa wadau mbalimbali wa biashara katika kujenga na kuimarisha uwezo wa mamlaka za udhibiti kufuatilia, kukagua na kukamata bidhaa bandia katika masoko na mipakani. Umemsikia mkurugenzi mkuu kutoka Zanzibar akisema leo ndio anakutana na bajaji halali. Na angependa anunue bajaji halali. Ina maana bajaji nyingi anazoziona kule Unguja na Pemba ni feki, maneno mengine haya. Nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa wadau wa maendeleo kufanya kazi na kushirikiana na FCC kwa kutoa misaada ya kitaalamu, ujenzi wa miundombinu, upelekaji wa teknolojia pamoja na vitendea kazi kama vile magari na kompyuta mpakato kwa madhumuni ya kuongeza ufanisi wa utendaji katika masoko na vituo vya pamoja vya ukaguzi mipakani. Aidha, msaada kutoka kwa wadau wa maendeleo unahitajika katika kusaidia kujenga maabara maalum za uhakiki bidhaa pamoja na vituo vyenye mitambo mahususi vya kuteketeza bidhaa zinazokamatwa bila kuharibu mazingira katika kanda za Ziwa, yani Mwanza, nyanda za juu kusini Mbeya, kaskazini Arusha na kusini huko Mtwara. Vifaa na vitendea kazi hivi vitatumika kwa pamoja na mamlaka zote zinazohusika na ukaguzi, uhakiki na utekelezaji wa bidhaa zikiwemo FCC, TBS na TMDA. Juhudi hizi kwa pamoja zitaboresha mazingira ya uwekezaji nchini, biashara ya kimataifa na pia kumlinda mlaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa wamiliki wa alama za bidhaa katika mchakato mzima wa haki jinai kuhusiana na wahalifu wanaokamatwa wakijihusisha na biashara ya bidhaa bandia nchini, uwepo wa kumbukumbu zao na ofisi zao hapa nchini utarahisisha na kuharakisha upatikanaji wa haki husika mapema. Hivyo tunaomba ushirikiano wao wa kipekee katika kuhakikisha kuwa taarifa za uwepo wao zinapatikana. Nitumie fursa hii kukuthibitishia na kuwathibitishia wadau wote waliopo hapa kwamba FCC imejizatiti kisheria, kitaasisi na kitaalamu katika kutekeleza majukumu yake ya udhibiti wa biashara ya bidhaa bandia kwa kuzingatia makubaliano kama alivyobainishwa katika mikataba ya kimataifa ya WTO, yani TRIPS, ambayo taifa letu limeridhia na litaendelea kushirikiana na mashirika ya kimataifa yanayoshughulika na miliki bunifu na uchunguzi wa makosa ya miliki bunifu kimataifa ikiwemo shirika la miliki bunifu duniani, yani WIPO, na shirika la polisi wa kimataifa Interpol, pamoja na mamlaka nyingine za kiserikali nchini.